Sifa. Na namshukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya kutupatia nafasi ili tukaweze kusikia neno la Mungu pamoja. Nakumbuka namo tarehe 22 mwezi wa 5, sijui ulikuwa wapi wewe hiyo Jumapili. Mimi nilikuwa hapa. Na nilifika hapa, our bishop akaniambia ni wewe utasimama. Na nikasimama. Na kuna kitu nilisema nikiwa kwa hii madhabahu. Bwana apewe sifa. Nikasema hata vile kulivyo na vile kunaonekana, kama kuna mwaka ambao nitajenga ni huu mwaka. Bwana apewe sifa. Hiyo clip nilipata nikafurahi sana. Na imekuwa hivyo. Watu wengi hawakushika ile kitu nimesema. Nilikuwa hapa tarehe 22 mwezi wa 5. Kufika tu bishop akaniambia leo rarugama. Haya, nikasimama. Maana sana sana huwa ninaongea habari ya imani, nilikuwa ninaongea habari ya imani siku hiyo. Kusimama hapa nikasema hata vile kulivyo na vile kunaonekana mambo yakiwa magumu, kama kuna mwaka nitajenga ni huu mwaka ambao inaambiwa kwamba kuna corona. Hiyo ni kitu nilisema. Sasa hiyo kitu imepita, saa hii nimetoka kwangu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tunatembea kwa sababu ya imani, si vile mambo yalivyo. Bwana apewe sifa. Na imani ni kukiri yale mambo ambayo yanaonekana kana kwamba hayapo, unaisema kana kwamba yapo na inatendeka. Bwana apewe sifa. Imani ni kukiri tofauti na vile kulivyo, ni kukiri kinyume na vile unaona na vile kulivyo. Hiyo ndio tunaita imani. Bwana apewe sifa. Mimi nikasema sio ni corona, naona Mungu akinijalia neema nijenge, na nimejenga. Bwana apewe sifa. Na si eti ya kwamba nilikuwa nimeweka pesa mahali nikatoa sasa nijenge kwa msimu huu. Hapana, ni imani nilikuwa nayo ndani ya Mungu akaingilia hiyo mambo ikapita. Bwana apewe sifa. Wacha sasa niseme tena bado nikiwa hapa, yale mambo yamesalia, habari ya kuweka mashini, habari ya kuweka ua, habari ya kuweka gate, haya mambo yote nitaiweka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Maana imani ni kukiri. Bwana apewe sifa. Ya tengeneza mpaka parking mahali nitakuwa na mpaka gari yangu. Bwana apewe sifa. Na hanyi hamuno twitikie Ngai atuhe hangi. Bwana apewe sifa. Maana tunaenda kwa imani. Bwana atukuzwe. Watoto walifika mahali wakaniambia, baba, tusiwahi hama hapa. Nikawaambia hatutahama hapa, ndio kwetu. Ile kitu nitafanya sasa, nitawajengea nyumba ya mawe. Bwana apewe sifa. Maana tunaenda kwa imani na imani ni kukiri kabla mambo yatendeke. Bwana atukuzwe. Na hata sasa nimekuja tuongee bado habari ya imani. Bwana atukuzwe. Na nimekuja tuangalie mambo ambayo itasaidia kuinua imani yetu ama kupatia imani yetu nguvu. Bwana apewe sifa. Maana imani kuna mambo inahitaji, inapata nguvu, na ikipata nguvu mambo inazidi kutendeka katika maisha yako kwa sababu ya imani yako kuwa iko na nguvu. Bwana apewe sifa. Imani ni kitu cha muhimu sana kushikilia na kuwa nacho. Bwana atukuzwe. Na imani ndio inafanya ufanye mambo mpaka watu wanashindwa umeifanya namna gani. Imani ndio inaweza fanya tu uelekee jambo watu washindwe umefikiria namna gani. Kwa mfano yule mtu ambaye shoka yake ilianguka kwenye maji, inajulikana na inaeleweka. Hata waleo hakuna elimu ambayo unaweza ikafundisha. Shoka inajulikana ikianguka juu ya maji kwa sababu ya uzito haiwezi ikatoka. Bwana apewe sifa. Lakini mwenye shoka akawa na imani, akaambia mtumishi wa Mungu, shoka yangu imeanguka na imeanguka hapa. Na yule ambaye aliambiwa, kwa sababu naye alikuwa na imani, wakapatana watu wawili wako na imani, yeye naye akanenea shoka mahali ilikuwa imeanguka kwenye maji, ikaelea ikaelea ikakuja juu ya maji. Kitu ambacho hata leo hakuna hata chuo kikuu kinaweza fundisha kieleze vizuri ni nini inaweza ikasababisha shoka itoke kwenye maji na uzito wake ilee juu ya maji. Lakini wenye imani hayo mambo hutendeka kwao. Na mimi ni ombi langu, kwa sababu ya imani ulio nayo, yale mambo yamezama na yameonekana yakiwa mbali sana katika maisha yako, hebu na yakaje na yakarudi mikononi mwako katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Maana hilo shoka lilirudi mikononi mwa huyo mtu kwa sababu ya imani ambayo alikuwa nayo. Bwana atukuzwe. Hata mahali kanisa limeanguka na limezama kwa sababu ya hiki kipindi ambapo tumepitia, kwa imani tunaamini Mungu anainua kanisa lake na kulirejesha mahali tulikuwa na kuendelea na Injili, kuhubiri Injili, kuhubiri Injili mpaka Yesu arudi katika jina la Yesu. Na hiyo ni kazi ambayo Mungu anafanya na itatimia. Bwana atukuzwe. Itapambazuka siku moja waseme hakuna corona. Wakose ya kutangaza, wameanza kusema imeshuka. Kuna siku watakuta iko zero. Bwana apewe sifa. Na tuendelee na mambo na tuendelee na maisha na kuhubiri Injili katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Sasa leo nataka tuangalie mambo kadhaa ambayo ni ya kupatia imani yetu nguvu, kwa sababu ndani ya imani kuna mambo mengi sana ambayo inakuaga, lakini tutaangalia tu mambo machache na ninaamini kwamba tutabarikiwa. Maana katika imani kuna ile tunasemaga kujaribiwa kwa imani, kukua kwa imani, jinsi ya kutunza imani, kupungua kwa imani, adui wa imani. Haya mambo yote inakuaga kwenye imani, Lakini leo tutaangalia yale ambayo ni ya kupatia imani yetu nguvu, ili tuweze kuendelea zaidi na zaidi na tuendelee kupokea kutoka kwa Mungu, maana tutapokea kupitia imani. Bwana atukuzwe. Ya, tutaangalia kwenye kitabu cha Marko 8, nitasoma mistari kadhaa alafu nitaelezea kwa ufupi na naamini kwamba tutabarikiwa. Marko 8, hapo ndio tutatoa mambo ambayo itazidi kuinua imani yetu. Ni mambo kama 6 7 hivi, alafu tumalize haya maneno tukigoja kipindi cha pili katika jina la Yesu. Marko 8, nadhani ya kwamba kila mmoja tumefika mahali pale. Marko 8 mstari wa 4 nitasoma nikiruka, alafu baadaye utasoma kwa utaratibu ili ukapata kuelewa niko wapi. Marko 8 mstari wa 4 nasema ya kwamba wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Mstari wa 8 nasema ya kwamba wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makada 7. Mstari wa 14, wakasahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao kwa kuwa hawana mikate. Naye Yesu akatambua akawaambia, mbona mnabishana ya kwamba sababu hamna mikate? Hamfahamu bado wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mzito? Macho hamuoni, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu ngapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makada magapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamjafahamu bado. Bwana pewe sifa na Mungu abariki neno lake. Sasa ikafika wakati mmoja Yesu akawa na wanafunzi wake na watu kule jangwani. Ikafika mahali ambapo hatukusoma hapo 8:1, ukianzia hapo utaona hiyo habari. Ikafika mahali akaambia wanafunzi wake, nahurumia watu kwa sababu wamekaa sana hapa jangwani, wana siku 3 wamefunga hawajakula. Kwa hivyo mimi nikiwa Yesu ninawahurumia na sitaki kuambia kwamba waende nyumbani, maana nikiwaambia waende nyumbani wengine watazimia njiani, wataanguka kwa sababu ya njaa, na ninawahurumia. Sasa pale wanafunzi wake walikuwa kwa mtihani. Yesu alikuwa anataka aone kana kwamba bado wamemuelewa, wamemfahamu, lakini akakuta bado hawajamuelewa bado. Nitakuleta hapo upate kuelewa. Yesu alipoongea vile, mmoja akasema, wewe Yesu atushangaza, tutoe wapi mikate ya kushibisha hao watu na hapa ni jangwani? Sasa kosa la kwanza hao watu ambao walifanya, walijibu kulingana na vile wanaona, lakini hawakujibu kulingana na yule ambaye amewauliza. Bwana pewe sifa. Maana wao walitazama wakaona wako jangwani, wakaona kwamba wanaona mawe, wanaona vumbi, wanaona miti, wanaona kukauka, wanaona shida, wanaona jangwa. Wakashindwa sasa hapa na bakery hakuna, hapa hata duka hakuna. Na Yesu anaongea habari ya mikate na anasema ya kwamba amehurumia hawa kwa sababu ya njaa. Wakamuuliza Yesu, wewe naye watushangaza, hapa tutoe wapi mikate ya kupatia hawa watu? Haya, Yesu akauliza mna mikate ngapi? Wakamwambia, akamwambia leteni, nitakuleta karibu hapo. Akamwambia leteni. Neno nasema kwamba alipoletewa ile mikate ambayo ilikuwa mahali pale, akaibariki, kisha akasema watu wapatiwe. Neno nasema kwamba wakapatiwa watu 4,000, wakala wakashiba, na wakachukua mikate ingine kwa vikapu 7. Na usisahau kuna miujiza mwingine ambao ulikuwa umetendwa bado jangwani, hii kama hiyo hiyo tu ya mikate. Sasa Yesu akawaambia wanafunzi wake, basi tuendelee na safari. Hao ndio hao. Neno nasema kwamba wakaanza kusafiri. Walipoanza kusafiri wakatoka kwenye jangwa wakaingia kwenye chombo ili wapitie kwenye bahari waende ng'ambo nyingine. Sasa neno nasema kwamba walipoingia kwenye chombo, Yesu akaelewa sasa amefika wakati mzuri bado wa kukamata mawazo ya hawa wanafunzi, kwa sababu bado hawajamuelewa, hawamfahamu bado. Sasa ikafika mahali ndio awalete karibu, akaanza kuzungumza habari ya chachu. Lakini kusudi na lengo la Yesu ilikuwa awalete karibu, maana alijua akitaja chachu watakumbuka mikate, maana chachu inaandamana na mikate. Sasa waliposikia ametaja Tatu wakasema, anaongea hivyo kwa sababu hatukubeba mikate. Akawaleta karibu tu, wakaanza kubishana wao kwa wao, kwa sababu wao hawana imani bado, hawajafahamu wako na nani. Wakaanza kubishana, sasa mnaona hatukubeba mikate. Sasa mnaona ameongea hivyo kwa sababu hatuna mikate. Wakabishana wao kwa wao. Neno nasema kwamba mpaka Yesu akatambua wanabishana. Na ukiona Yesu alitambua na akaingilia kati, walikuwa wamebishana. Yesu alipowaangalia auliza, kwa nini mnabishana? Mnabishana kwa sababu hamuna mikate. Hii ni kumaanisha kwamba hamjafahamu bado, hamjaelewa, hamjaelewa. Yesu akaanza kuambia kwamba hey, mna masikio lakini hamsikii, mna macho lakini hamuoni. Bado hamjafahamu mko na nani, hamjaelewa mko na nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio pamoja na wao kusahau kubeba mikate haikuwa na shida. Yenye waliacha jangwani waliacha na waliacha iliwe na wenzao, lakini kwenye chombo walikuwa na mkate mmoja. Na ndio sababu Yesu akamwambia bado hamjanifahamu. Kwa sababu gani? Kwenye jangwa walikuwa na mikate mitano na Yesu alibariki ikakuliwa na watu 4,000. Sasa kwenye chombo wako na mkate mmoja. Sasa Yesu ndio maana akawaambia bado hamjafahamu, hamjanielewa, hamjanitambua. Kwa sababu gani? Kwenye jangwa walikuwa na mikate mitano, ikabarikiwa, ikaliwa na watu 4,000 na wakabeba vikapu 7. Na tena mara nyingine kwenye jangwa kuna wakati tena alibariki mikate ikaliwa na watu 5,000 na wakabeba vikapu 12. Sasa kwenye chombo wako na mkate mmoja na wako na Yesu mwenye anabariki mikate inakuwa mingi, na wameanza kubishana ya kwamba hawakubeba mikate kwa sababu bado wanaangalia kulingana na mahali walipo, wanajibu kulingana na mahali walipo, si kulingana na yule ambaye wako naye. Kwa sababu wangekuwa wamefahamu wako na nani, wangekuwa wameelewa, wangemwambia Yesu, ndio hatukubeba mikate kule jangwani, yenye umebariki tumeiacha na familia na watu wengine, lakini hapa tuna mkate mmoja. Fanya kama vile umekuwa ukifanya kwenye jangwa, bariki huu mkate na unatutosha. Lakini kwa sababu bado hawakuwa wamemuelewa, hawakuwa wamemfahamu, ndio wakaanza kubishana. Kama kwenye jangwa ilibarikiwa mikate mitano wakala watu 4,000, ingine ikabarikiwa wakala watu 5,000 na ikabaki. Sasa hii moja ilikuwa imetosha kwenye jangwa, mikate mitano ililiwa na watu 5,000. Sasa hii moja ilikuwa imetosha ibarikiwe itoe mikate 1,000. Kama mikate mitano inatoa 5,000, hii ni kumaanisha mkate mmoja unatoa mkate 1,000. Sasa wangekuwa wanaelewa na wamefahamu wako na nani, sasa wangemwambia Yesu, hatukubeba mikate ndio, lakini hapa tuna mmoja uliosalia. Hata hatujui imekuwaje, hatujui ni wa nani tu, lakini tuna mkate mmoja. Sasa kama vile umefanya kwenye jangwa, fanya mahali hapa. Bariki huu mkate tupate kuula. Lakini neno nasema ya kwamba walisahau kubeba na mikate. Hii kusahau kubeba na mikate, afadhali wangesahau kubeba mikate, lakini wasisahau matendo ya Mungu. Kwa sababu kama hawangesahau matendo ya Mungu na wao hawana mikate ingewasaidia. Sasa walisahau kubeba mikate na wakasahau matendo ya Mungu na wakasahau wako na nani. Wakaangalia tu kama vile waliangalia wakiwa jangwani, wakasema hapa tutoe wapi mikate? Sasa wakasahau, na hapa walisahau kitu ambacho kilikuwa cha karibu sana, kwa sababu sasa wako kwenye chombo na kwenye jangwa walikula mikate na samaki, wakasahau ile samaki walizokula kule jangwani zilikuwa zimetoka kwenye bahari, na sasa wako juu ya bahari. Itabidi uende nami, maana nimeanza na hii hata hii itaisha. Ni masaa itaisha. Sasa wako juu ya bahari na samaki wanatoka baharini, lakini kwa sababu ya kusahau matendo ya Yesu jangwani, hawakumbuki wako juu ya bahari na samaki inatoka baharini.
Kwenye jangwa walikula samaki ambayo ilikuwa imetekwa ikaletwa kwenye jangwa, lakini sasa wako juu ya bahari, mahali samaki wanatoka. Lakini kwa sababu ya kusahau kwao, wakasahau wako juu ya samaki. Wacha sasa jangwani, ingekuwa tu kitu rahisi, wangekuwa wanakumbuka, wangemwambia Yesu, hata hapa tumekaribia sana baraka yetu. Jangwani tulikula samaki na ilikuwa imetoka baharini, sasa tuko juu ya bahari, sema neno, samaki waingie kwenye chombo. Kusahau matendo ya Mungu katika maisha yako ni hatari sana, maana inasababisha usahau hata wakati ule uko karibu sana na baraka yako. Wakasahau samaki walitoka baharini. Wangekuwa wanakumbuka hivyo, wangemwambia, oh Yesu, jangwani tulikula samaki na walitoka kwenye bahari, sasa tuko juu ya chombo, hebu tusonge pale katikati, useme neno, samaki waingie. Lakini wakawa wamesahau. Mpaka Yesu akaona walete karibu, maana ameona wako mbali sana, hawajui mwelewi. Akawauliza mambo mawili tu. Nilipovunja ama nilipobariki mara ya kwanza ile mikate na samaki, watu wangapi walikula? Wakamwambia, ilikuliwa na watu 5,000. Haya, mkabeba mingapi? 12. Ehe. Na wakati ule mwingine nilibariki mitano, ililiwa na watu wangapi? Wakamwambia, oh, hiyo nayo ililiwa na watu 4,000. Ehe, mkabeba vikapu ngapi? 7. Akawaambia bado hamjafahamu. Ni kwa nini aliwaambia bado hamjafahamu na wamejibu sawasawa na vile kulikuwa? Kwa sababu kufahamu si vile utajibu ukiulizwa, ni vile utakabiliana na mambo yakiinuka. Wangekuwa wamefahamu hawangebishana. Wamejibu kwa sababu wamekumbushwa, lakini pale mwanzo wanabishana kwa sababu hawakumbuki. Sasa hata kama walijibu sawa, Yesu akawaambia bado hamjafahamu, kwa sababu wamejibu maana amewakumbusha. Lakini pale mwanzo walibishana maana hawakumbuki. Akamwambia mna macho lakini hamuoni, kwa sababu si kutazama tu, ni kuona na kuweka kile umeweka moyoni. Na kile ambacho utaona mbele za Mungu ama kile utaona Mungu ametenda, unakiweka katika moyo wako, kinakusaidia kupata kile ambacho hauna. Kwa hivyo si kuona tu na kuacha ipite, ni kuona na kuweka. Unaona na unaweka moyoni mwako. Ukipita, ukifika kwenye mahitaji, sitakaji kusema kwenye shida, maana Wakristo hawana shida, lakini huwa wana mahitaji. Sasa kile utaweka wakati unahitaji kitakusaidia kupokea kile ambacho hauna. Yakwambia una macho lakini hamuoni, kwa sababu jangwani nimetenda miujiza na mkaona, lakini hamukuweka hiyo. Bwana apewe sifa. Mumeacha ipite. Bwana tukuze. Sasa akamwambia tena, mna masikio lakini hamusikii. Kwa sababu gani? Kwa sababu si kusikia tu na kuacha ipite, la, ni kusikia na kuweka kile ambacho umesikia ndani ya moyo wako. Ikifika kwenye hitaji, kile ambacho umesikia kinakusaidia kupata kile ambacho hauna. Kwa hivyo ni kusikia na kuweka. Bwana apewe sifa. Na kuna vile unaweza ukasikia Mungu uweze kumkaribia. Kuna vile unaweza ukaona Mungu katika maisha yako uweze kumkaribia, kumpelekea hitaji. Bartimayo, neno nasema ya kwamba akasikia Yesu anapita. Kwa hivyo ana macho lakini alisikia. Ile kusikia akawa amefahamu ni nani huyu anapita. Kwa sababu unaweza sikia akipita na ukikosa ufahamu atakuacha na shida zako. Sasa Bartimayo akasikia Yesu anapita. Aliposikia anapita akawa na ufahamu ya kwamba anaweza akaniponya macho. Sasa Bartimayo akaanza kuitana kwa sababu ya kusikia. Hakusikia akaacha ipite. Bwana tukuzwe. Ya kile ambacho utasikia kitakusaidia kupokea kile ambacho hauna. Vile utasikia matendo ya Mungu katika maisha yako na hata kwa maisha ya watu wengine, ukiweka moyoni mwako itakusaidia kupokea kile ambacho hauna. Mimi nakumbuka siku moja wa reverend alinenewa na Mungu akiwa kwenye ploti pale kwa wajenga hapo. Mungu akashuka kwa njia ya unabii siku moja, huwa nakumbuka hata siku ya leo. Akaambia reverend, sikiza, yale mawe ambayo yamechongwa ni yangu na yale bado hayajachongwa ni yangu.
Zile mbao zimekatwa zikawa mbao ni zangu, na zile ambazo ziko bado kwa miti ni zangu. Ile simiti imesiagwa ikawa simiti ni yangu, na ile bado haijasiagwa ni yangu. Wewe kama haukuweka, mimi hiyo niliweka. Na ni Reverend alikuwa ananenewa akiwa pande ule. Sasa mimi kutoka siku hiyo vile nilisikia, nimekuwa nikienda mbele za Mungu. Naambia Mungu, nilisikia ukiambia Reverend, zile mbao ambazo hazijakatwa bado ni miti ni zako, na zile zimekatwa bado ni zako. Namwambia yale ulimwambia, yale mawe yamechongwa na yale bado yako kwenye kwale, na ni kwa njia ya unabii. Ukamwambia kwamba ni yako, ile imechongwa na ile haijachongwa. Mungu nakuhitaji kwa ile hitaji. Nimeshikilia hayo maneno mpaka wa leo, maana inakusaidia vile utasikia kwenda mbele za Mungu, inakusaidia vile utaona kusonga mbele za Mungu. Wakaambiwa bado hamjafahamu, kwa sababu kufahamu si kuona tu, kufahamu ni kufahamu na kuelewa. Unaona matendo ya Yesu, unaweka moyoni na unamfahamu yeye ni nani. Na jambo ambalo linawasaidia mtu kuonyesha ya kwamba amefahamu ako na nani, ni wakati ule shida ama hitaji litatokea, lile jambo litainuka, vile utajibu, vile utaongea, itatambulikana kwamba kwa hakika umemfahamu uko na nani ama bado haujafahamu. Mpaka Yesu ikabidi awakumbushe matendo mawili tu ambayo alitenda pale jangwani. Hata Daudi ndiye aweze kumwangusha Goliathi, alikumbuka mambo mawili tu mbele ya Goliathi. Akasema mara ya kwanza nilikutana na dubu, Mungu akanisaidia. Mara ya pili nikapatana na simba, Mungu akanisaidia. Hata wewe Goliathi nitakuangusha. Kukumbuka matendo ya Mungu katika maisha yako inakusaidia kupokea kile kitu hauna. Na kufahamu Yesu ni kumfahamu na matendo yake. Kumuelewa ni kumuelewa na jinsi afanyavyo kazi. Lakini usipokuwa na imani, shida ama tatizo litokee, utajibu kulingana na vile umeona. Bwana apewe sifa. Sasa jangwani wakauliza tupate wapi mikate? Maana waliangalia mahali walipo, lakini hawakuangalia wako na nani. Kwenye chombo wakabishana kwa sababu wamesahau yule ambaye wako naye huwa anatenda miujiza kwa mikate michache inaliwa na wengi, na hapa tuko na mkate mmoja. Kusahau ni hatari sana matendo ya Mungu katika maisha yako. Na shetani ndiye anasababisha watu wasahau. Usahau vile Yesu amekutendea katika miaka ambayo imepita, ndio lile hitaji uko nalo likuzuia kuendelea mbele, ama ukose namna ya kusimama kwa sababu ya hilo hitaji. Lakini ukikaa ukikumbuka matendo ya Mungu katika maisha yako, itakusaidia sana kuendelea mbele, itakusaidia sana kusonga mbele. Kwa hivyo usisahau kile ambacho Mungu amekutendea katika maisha yako. Usiwe kama wanafunzi kutoka tu kwenye jangwa na kuingia kwenye chombo wamesahau. Kutoka tu kwenye jangwa na wameacha mikate mingi sana, na hapo wamebeba mkate mmoja. Wamesahau ya kwamba ilibarikiwa ikaliwa na mengi. Kwa hivyo hata huu mmoja utabarikiwa na tupate kula tukiwa wengi. Mpaka Yesu akamwambia kwamba jambo la kwanza, hamjafahamu, hamjaelewa, mna mioyo mizito, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, hamjafahamu bado. Kwa sababu gani akamwambia kwamba mna mioyo mizito? Kwa sababu ukikubalia hali ile ilivyo iingie katika moyo wako, uanze kuongea kulingana na vile unaona maisha ikiwa, moyo wako utakuwa mzito. Sijui kama umeelewa. Ukikubalia hali vile ilivyo iingie katika moyo wako, iondoe imani, sasa wewe utaongea kulingana na vile unaona, kulingana na vile kulivyo, na hiyo ni makosa. Kwa sababu imani ni kuongea tofauti na vile kulivyo na vile kunaonekana. Kwa hivyo tujihadhari sana, tusikubalie mioyo yetu ikawe mizito, na moyo huwa mzito ukiondoa neno la Mungu katika maisha yako. Katika maisha tunahitaji kila wakati na kila dakika, kwa lote tufanyalo tuongee neno. Na hivyo ndio kufanya moyo usiwe mgumu ama moyo usiwe mzito. Lakini ukiondoa neno uanze kuongea mambo yako, moyo wako utakuwa mzito na itakuwa vigumu kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Kisha ni lazima tushirikishe imani. Imani ni kuongea tofauti na vile kulivyo. Mimi kuna mama ambao nimemaliza, yule ambaye anakuwa kwa Biblia ananifurahishaga sana. Na huwa namtaja kila wakati kwa sababu hiyo ndio kuweka neno ndani ya moyo wangu. Mama mtoto amekufa na anaulizwa habari ya mtoto na habari ya Bwana, Na habari wa wafanyakazi anasema wote wako uhai, na ameacha mtoto kwa kitanda amekufa. Lakini alipoulizwa bwanako ako namna gani na wafanyakazi, anasema wote wako sawa na mtoto ako sawa, na anasema ako sawa na amemwacha kitandani amekufa. Kwa sababu mama hakuongea kulingana na vile anaona, aliongea kulingana na neno la Mungu na kulingana na imani ambayo ilikuwa ndani yake. Sasa wengi wanakosea juu ya kuongea kulingana na vile kulivyo. Ustahili kuongea vile unaona, unastahili kuongea kulingana na imani. Mama anasema mtoto ako sawa na amekufa, hata unaweza fikiria amechanganyikiwa, lakini kwa sababu ya imani yake mtoto akafufuliwa. Bwana apewe sifa. Ya, hatuongei kulingana na vile tunaona, hatutembei kulingana na vile tunaona, tunatembea kulingana na imani ambayo tumepokea kutoka kwa Mungu. Na imani ni kukiri mambo kabla haijatendeka. Wakati ule hauna unga, unaomba Mungu gari. Hiyo ndio tunaita imani. Hauna unga lakini unamtumainia Mungu kwa gari. Hiyo ndio inaitwa imani. Bwana apewe sifa. Ya, wakati ule hauna viatu ndio unajiandaa mahali pa kuweka nyingi. Wakati ule hauna manguo ndio unajiandaa mahali utaziweka. Hiyo ndio tunaita imani. Imani ni kuangalia mahali unataja kile kitu unahitaji kiwe hata kabla hakijakuwa. Imani ni kusema kabla haijatukia na inatukia katika maisha yako. Imani ni kukaa ukiona vile unastahili kuishi katika maisha yako, si vile kulivyo leo. Imani ni kukiri kabla ya kutendeka. Imani ni kusema kabla haujafikia kwenye lile jambo. Imani ni kusema haitaendelea hivi, itakuwa hivi. Bwana apewe sifa. Watu wa zamani wananifurahisha. Mtu anaongea kwa sababu ya imani, anasema hakutanyesha. Na mahali mvua inatoka na mahali alipo ni mbali sana, lakini kwa imani aliyo nayo mbingu inasikia, inafunga mawingu. Baadaye anakaa anasema sasa jiandaeni, maana mvua itakuwa kubwa. Hiyo ndio inaitwa imani. Hatutembei kwa kuona, tutembea kwa imani. Hatusemi kulingana na vile kulivyo, tunasema kulingana na vile tunaona kupitia imani. Maana imani, neno nasema kwamba ndiyo inayotufahamisha ya kwamba yale mambo hayaonekani yapo na ni ya kweli, kwa sababu imani ina macho na imani inajua kitu ambacho kinafahamisha mtu kitu kina ufahamu, inatufahamisha yale mambo hayapo ya kwamba yapo na ni ya ukweli. Hiyo ndio tunaita imani. Sasa ukipata hiyo imani, unaanza kukiri mambo na unaiona yapo hata kama haijatukia. Halo! Ilifika mahali mimi nimemaliza mambo ya imani haiwezi kaisha leo, lakini kwa sababu ya wengine wacha nimalize na hii. Ilifika mahali siku moja nikaangalia nikakuta nimeishiwa sana na makoti, sina nguo za kuhubiri. Kwa imani nimeamini nitaipata. Nikapitia town nikakuta hawa watu wameshongo. Inawekwa kwa duka hivi. Imevaa suti, amevalishwa suti ya ngiri 10 na hajui. Nikainenea nikamwambia, enyi michongo sikilizeni kwa imani, hamtakuwa mnavaa nguo za maana na mimi sina. Nyinyi hamhubiri, hamtoki kwa vioo. Mimi ni mhubiri, nimeamini hizi makoti zitatoka kwenu zinikujie. Hiyo haikutosha, nikaenda Westland siku nyingine tukiwa na customer, kaniambia tuweke gari hapa tuende duka fulani ambayo ninataka. Tulipokuwa tukiwa tunaenda bado nikapata hiyo michongo tena, nikaachwa nyuma kidogo, nikaacha customer aende. Nikaongea imani, nikaambia meshango mutire mwaigua, hamtakuwa mnavaa makoti ya maana hivi na mimi sifai, katika jina la Yesu nimeamini itatoka kwenu nikujie mimi. Kufika pale huyo mchongo ukaanguka na hakukuwa na upepo, nikajua kuna kitu kimetendeka. Kwaleria mĩcongo ĩngĩgĩkĩra nguo atĩa na niĩ ndirekĩra na niĩ mũhunjia ndewe tindaga hau. Ndiũĩ nĩ ĩkĩrirwo nguo cia makiri na tũndireci. Ndĩramwĩra ũguo nĩgetha mwĩtĩkie mũgaciĩtie thĩinĩ wa roho. Sasa baadaye mtu mmoja ndiye alinikujia akaniambia, kaka, kuna kitu nataka tuongee. Kuna mahali uliongea nikafurahi, na wewe ni mhubiri. Kuna kitu nataka nikupatie. Siku fulani kuja kwangu, nikaenda kwake. Kwenda kwake aliingia huko ndani, akakuja na makoti karibu 40. Ni mtu alikuwa amebarikiwa. 40. Akaniambia chagua ile itakutosha. Nikamuuliza eti chagua ile itakutosha. Akaniambia wacha nikuonyeshe. Akafanya 1 2 3 4 5 6 7 8. Baada kusema amina kwanza, akarudi tena akakuja na mbili za leather za weekend. Douglas, hizi ni zako. Maana nilinenea michongo kwa imani, kumbe michongo ilikuwa ni mtu.
Oh yes.
Katika Ulimwengu wa roho. Na koti ya kwanza ni hii. Na ukiangalia haijaachana sana na ya Ruto. Inapelekana. Inaitwa imani, unanenea michongo katika ulimwengu wa roho, mambo inatendeka. Nasema hivyo ndio unenee mambo katika maisha yako. Sasa mimi nikienda, kuna ingine nilivaa, mhubiri mmoja akaniuliza, "Eh, Douglas, ndio unamenya igoti rĩu nĩ rĩa mbeca cigana?" Nikamwambia nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ nĩ rĩa mbeca cigana. Akaniambia hiyo koti peke yake, hiyo yenye si hii ingine ninavaa. Hiyo yenye umevaa koti peke yake ni 20,000 kwa duka ya Nairobi ya juu. Nikamwambia ninajua. Na nikamwambia ninajua na si eti niko na moja, niko na mingi tafadhali. Lakini ni imani nilitumia. Bwana apate kuwabariki. Tuzidi kufahamu matendo ya Mungu na kuyakumbuka katika maisha yetu, ndio tuzidi kubarikiwa na tuzidi kuinuliwa katika jina la Yesu. Tusiwe kama hawa wanafunzi, wanasahau tu kutoka jangwani, wanasahau matendo ya Mungu, kufika kwenye chombo wanaanza kunung'unika, hakuna mikate na wako na mkate mmoja. Neno nasema hapo chini ya kwamba watu wa Bethsaida waliposikia Yesu amefika kwao, wakampelekea kipofu amponye, kwa sababu ni kusikia na kuenenda kulingana na hitaji yako. Wa Bethsaida hawakunung'unika, hawakubishana. Waliposikia Yesu amefika kwao, wakampelekea kipofu. Maana unasikia, unaenda mbele zake kulingana na vile umesikia, na utaweza kwenda mbele zake kwa kusikia na kwa kufahamu matendo yake, na kukaa na kuelewa bila kufahamu matendo yake katika maisha yako. Hitaji likiinuka, unakumbuka yale amekutendea kule nyuma. Wachana na wanafunzi walisema kwamba tulisahau kubeba mikate. Wasahau wao, lakini sisi tusisahau kubeba neno la Mungu na kubeba matendo yetu katika maisha yetu, ndio tuweze kuendelea na hii safari hii ambayo tuko nayo kwa imani hapa duniani mpaka Yesu arejee. Simama kwa miguu yako. Rakata yalaganti poshiha zopo temo bin hajali antailo mikrei. Rema zopo temo bin hazo opo temo binti shikrente minalo. Hey, mwambie Bwana umesikia neno lake siku hii ya leo. Kumbuka tu mambo mawili ambayo amekutendea katika maisha yako, na hayo mambo itakusaidia kuweza kusimama na kungoja yale ambayo unahitaji mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakupenda kwa sababu ya siku hii ya leo, na ni asanti kwa sababu ya ufunuo wako, na tunaamini ya kwamba wote ambao umejifunua kwa Mungu, umekabiliana na haya matatizo, umeondolea hayo magonjwa na umeokoa mara tena katika jina la Yesu. Asanti kwa neno lako Mungu, tutakaa nalo katika maisha yetu, hatutasahau matendo yako Mungu, yale ambayo umetutendea hapo awali, ili tukaweze kusimama kwa sababu ya yale mambo tunahitaji mbele zako katika jina la Yesu. Bariki kila mmoja ambaye amesikia hili neno Mungu, zidi kuwatendea mema, zidi kuwainua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asanti kwa wote ambao wamehudhuria ibada ya siku ya leo, na asanti kwa wale ambao bado wamelemewa majumbani, bado wako na uoga, bado hawajaelewa namna. Mungu, tunaomba Roho wako akawafikia, akawarejeshe wote kwa nyumba yako katika jina la Yesu. Asanti, maana utazidi kutenda mema na utazidi kutuinua, na tunaamini Mungu utazidi hata na umetenda Mungu, na utamaliza huu ugonjwa, na tunaamini hivi karibuni tutarudi kwenye ibada za kawaida katika jina la Yesu. Asante, maana umeponya nchi yetu na hata na dunia kutokana na haya magonjwa ambayo ilikuwa imetukia Mungu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, maana mkono wako uko juu yetu na unafanya kazi njema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa yote, tumeamini kwamba umesikia na kuyatenda. Katika jina la Yesu tumeomba.